Wewe
Hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende." Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Turuke hadi mstari wa verse 14. Baada ya hayo Yesu akamvuta ndani ya hekalu akamwambia, "Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi." Bwana Yesu asifiwe. So mchana wa leo tuongelee hilo andiko kwamba baada ya Yesu kukusamehe na kukuokoa, usiendelee kurudia dhambi ili lile ambalo ni baya kuliko hili lisitendeke kwako. Praise the Lord.
Amen.
Yesu akikuokoa anafanya kazi kamilifu, bali ni sisi wenyewe huwa tunajiendesha vibaya na tunajipata kwa makosa mengi mabaya zaidi. Praise the Lord.
Amen.
So ukiamua kumfuata Yesu Kristo, amua kumfuata kwa moyo wako wote, ili kitu kibaya lisitendeke kwako tena. Praise the Lord.
Amen.
Biblia inasema kwamba mapepo yakiondolewa kwa mtu yanaenda kujificha mahali kidogo, yanaangalia kama hiyo sehemu ambayo walikuwa wameondolewa pako free. Praise God.
Amen.
And wakiona hakuna chochote ambacho kimeoccupy hapo, wanarudi tena na wanarudi wengi zaidi. Praise God. So kila Mkristo kupitia hata ndugu yetu ambaye ameamua kumfuata Yesu Kristo leo, believe on Jesus Christ with all your heart, amini kwa Yesu Kristo na moyo wako wote, na maisha yako yawe matakatifu kila wakati. Praise the Lord.
Amen.
Ili usipoteze hiyo ulinzi wa Yesu Kristo katika maisha yako. Praise God. Kwa sababu dhambi huwa inakuja kuharibu hiyo uhusiano wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapendezwa hivyo na ametuahidi kwamba atatupatia ulinzi kila wakati. Praise God.
Amen.
Na chini tumehimizwa leo ni kwamba yeye hakuna ambacho kinamshinda yeye. Praise God. So for all Christians, let's be holy all the time. Praise God. Lest something bad come and happen against us.
Praise the Lord. As we finish, let's turn again in the book of First Peter, I mean Second Peter 3 verse 13. It says, "Nevertheless, we according to his promise look for the new heavens and a new earth, wherein dwelleth righteousness." Praise the Lord.
Amen.
Wherefore, beloved, seeing that ye look for such things, be diligent that ye may be found of him in peace, without spot and blameless. Brother Emmanuel, tusome kwa Kiswahili. Ieleweke vizuri. Second Peter 3 verse 13 to 14. So as he looks, our Lord Jesus Christ requires righteousness. Praise the Lord. Na anatuhimiza kwamba ili kuingia kwa hiyo mbingu mpya na ardhi mpya, pale tu ni utakatifu iko pale peke yake. Praise the Lord. Na amesema tupatikane katika amani na bila wala lolote.
Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili mwonekane katika amani, kuwa hamuna mawaa wala aibu mbele yake.
Praise the Lord. So hilo ndio tazamio la kila mmoja wetu, tusimamie katika utakatifu wa Yesu Kristo. Praise the Lord. Na Mungu akubariki ndugu yetu anapochukua hii hatua ya ubatizo. May the Lord bless you so much and keep you. Praise the Lord. Na Biblia, Yesu Kristo aliahidi kwamba kazi ambayo anaanzisha atamaliza mwenyewe. And he will keep us from every danger of the devil. Praise the Lord. So may the Lord bless you so much.
Born, born, born again. Thank God I'm born again. Today, born, born, born again. Thank God I'm born again. Oh, born of the water, still thank God I'm born again. In born of the water, still thank God I'm born again. Oh, nimezaliwa mara ya pili. Oh, nimezaliwa mara ya pili. Kweli kwa damu na damu na Roho tumezaliwa. Maji na damu na Roho nimezaliwa. Haleluya, nimezaliwa mara ya pili. Nimezaliwa mara ya pili. Kwa maji na damu na Roho nimezaliwa. Maji na damu na Roho nimezaliwa. Born again, born, born, born again. I'm born, born again. Yes, born, born, born again.
Na wacha na tuombe. Bwana wetu mtakatifu, mfalme wa ajabu, tunakumbuka jambo moja, wakati mmoja Bwana, hiyo Yohana akiwa katika ukingo wa mto Yordani akifanya kazi kama hii Bwana, wengi walimjia Mafarisayo na Masadukayo Bwana, ili waweze kubatizwa. Lakini Bwana, kulitokea na tamshi akawaambia kwamba enyi uzao wa nyoka, nani aliyewaambia kujiepusha na hasira ya Bwana? Oh Mungu, na akasema kwamba sasa zaeni matunda inayostahili toba. Tuku Yangu Mikaya Bwana, wakati huu anapogeukia ulimwengu, tunaomba ya kwamba Mungu utamsaidia baba wetu, utamsaidia akaweze kusalisha matunda inayostahili toka, akakusimamie maishani mwake Bwana.
Ee Yesu. Ee Yesu Kristo Bwana.
Mungu vile amejitoa kwa ujana wake akiwa mtoto mtoko hivi, na kuomba Bwana wetu Yesu Kristo mshike mateka katika njia zake, katika maisha yake Mungu. Bwana, tukawe na kitu ambacho kitasalia maishani mwake, kumwonyesha kwamba siku moja wakati fulani nilifanya uamuzi fulani wa kumfuata Mungu, na Mungu asije akageukia hiyo njia, kwa sababu ulituambia tufunze watoto mambo ya Mungu wakiwa wangali watoko, ili mambo haya hayataondoka maishani mwao. Mungu saidia ndugu yangu huyu mdogo Bwana katika nafasi hii na kuendelea mbele, iwapo utakawia kucha kwako Bwana, awe mtumishi wako, awe Bwana silaha ambazo zitaangamiza falme za mwovu shetani, awe chombo ambacho Mungu shetani atakapokiona Bwana akaweze kuwa na kutetemeka, kwa sababu kutakuwa na upanga mkali kinywani mwake, kutakuwa na upanga mkali moyoni mwake. Bwana mchalie neema ukamsimamie katika jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini.
Amen.
Ndugu Mikaya, naenda kukubatiza kwa maji mengi haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ili Mungu naye akaweze kukubatiza na kipawa cha Roho Mtakatifu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ninakubatiza.
Amen.
Hakuna wa kufanana Bwana,
Hakuna wa kufanana
naye, hakuna wa kufanana na Mungu,
Hakuna wa kufanana naye,
Akiokoa okoa kabisa,
hakuna wa kufanana naye,
akibariki abariki kabisa,
hakuna wa kufanana naye,
neema yake haibadiliki,
hakuna wa kufanana naye,
uponyaji wake haubadiliki,
hakuna wa kufanana naye.
Anastahili,
Anastahili, anastahili, hakuna wa kufanana
naye. Bwana,
Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, hakuna wa kufanana naye.
Anastahili,
Anastahili, anastahili, hakuna wa kufanana naye.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Nataka kusema hivi, tuko na wapenzi hapa ambao wanajua tu hawajapeana maisha yao kwa Kristo. Na usifikirie pengine kutakuwa na nafasi nyingine ama kutakuwa na siku nyingine ambayo itakuwa tofauti na hii siku. Hakutakuwa na wakati mwingine ambao utaupata utakao kuwa tofauti na huu. Na Mungu anaweza kukupa tu nafasi moja, na ukipoteza hiyo nafasi itakuwa ni jambo ngumu kuitafuta na uipate. Na mnajua tu vizuri ndugu, umekuwa ukikuja hapa kwa ushirika, neno linahubiriwa, wewe hauchukui hatua. Na leo hii ukitoka hapa uende nyumbani na Mungu aweze kutafuta maisha yako, Mungu aondoe maisha yako, utaenda wapi? Hii ni nafasi ya kipekee ambayo umepewa, lakini sasa utajibu nini mbele za Mungu? Bwana awabariki.
Amen.
Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana,
Hakuna wa kufanana
naye. Yeye ni Mungu,
Yeye ni Mungu,
yeye
ni Mungu, hakuna wa kufanana
naye. Anastahili,
Anastahili, anastahili, hakuna wa kufanana
naye. Simba wa Yuda,
Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, hakuna wa kufanana naye.
Unastahili kuabudiwa wewe,
Unastahili kuabudiwa wewe.